Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Bwana Yesu Kristo aliye hai. Leo nimekuja na somo ambalo Mungu mwenyewe ameruhusu angalau nilizungumzie hata kwa dakika chache. Naomba unipe sikio lako usikilize ujumbe huu. Kuna ujumbe nimekuja nao ambao Mungu mwenyewe ameruhusu. Unasema tubu zambi ya kuoa. Tubu zambi ya kuoa. Watu wengi yawezekana wanakufa mapema. Wengine wanadhani labda wanalogwa au kwa namna gani. Yawezekana ni zambi za kuoa. Na zambi ya kuoa imekuwa ni ficho sana ambao watu wengi wamekuwa hawaijui. Lakini leo nimekuja na hili ili tujifunze kwa pamoja. Amina, tafungua kitabu cha Warumi. Warumi mambo ya Walawi 20:19. Tasoma hadi 22. Andiko matakatifu yanasema, usifunue utupu wa umbo la mama yako wala umbo la baba yako, kwa kuwa huyo amefunua utupu wa jamaa yake ya karibu, watauchukua uovu wao. 20. Tena mtu mume akilala na mke wa mjomba wake, ameufunua utupu wa mjomba wake, watauchukua uovu wao, watakufa bila kuzaa mwana. 21. Tena mtu mume akimtwaa mke wa ndugu yake ni uchafu, amefunua utupu wa nduguye. Hao watakuwa hawana wana. 22 na mwisho. Basi zisikieni amri zangu zote na hukumu zangu zote na kuzifanya, ili kwamba hiyo nchi ambayo nawapeleka ninyi kukaa isiwatapike. Bwana Yesu asifiwe. Ni maneno ya Mungu mwenyewe wakati huo anawaambia wana wa Israeli. Lakini sisi wote tunafuata unyao wa wenzetu jinsi walivyopitia. Mungu aliweka mambo haya na agano hili kwa mtu yoyote aitwaye binadamu, maana Yesu alikuja kukomboa watu wote. Ni kasoro tu mtu utakapokiri unakuwa umethibitisha. Anasema usifunue utupu wa mke wa mjomba wako, maana utakufa bila kuzaa mwana. Ni kweli kuna watu wengine wanakuwa wana watoto, wanakuwa matasa, lakini hawajui utasa umekuwa wapi. Ni kwa sababu kuna wengine wanaoana, wengine anaoa mjomba wake, wengine anaoa mdogo wake, mwingine mdogo wake, wanapuzia tu, wanaona jambo la kawaida. Ndio maana unakuta hapo maisha yanakuwa magumu, magonjwa, unafanya mambo hayaendi. Mwisho wa siku kama unasali unaweza kusema Mungu huyu anisikii. Lakini Mungu wetu ni mwenye sikio na anasikia kabisa. Na anajibu kila mtu kulingana na ombi lake, ili inategemea namna gani uko katika ndani yake. Jiangalia sana huyo mke wako au huyo mume wako uliyeoana naye. Je, yupo upande gani? Je, ni ndugu? Ukikuta ni ndugu wa aina yoyote, basi tambua maisha unayopitia yakiwa magumu, tambua dhambi imeingilia hapo. Ni mambo ambayo yamefichwa sana, lakini wanadamu wa leo wamebaki wanachukulia ni kawaida. Majuzi juzi hapa tumeangalia mtandaoni, kuna mama mmoja sijui ni wa nchi gani huko, ameolewa na mtoto wake wa mwisho. Ameolewa na mtoto wake wa mwisho kabisa. Na wanaendelea kama ndoa kabisa. Je, hiyo sio laana? Hiyo ni laana kabisa. Mungu anakataza. Lakini watu wanachukulia ni poa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji, ninakusihi sana. Wakati mwingine unaweza kuona laumu maisha yako. Unaweza kunapitia katika maisha magumu, unapitia katika tabu, au wakati mwingine unazaa watoto wanakufa, au mke wako anapata mimba, mimba inaporomoka, ukaanza kuwaza kwa nini wachawi wananiwenga, ukaanza na kwenda kwa waganga, kumbe uchawi wako upo ndani ya nyumba yako mwenyewe. Ni kwa sababu umeoa kitu ambacho Mungu anakikataza.
Kwambie hii leo, naomba somo hili usilipuzie, naomba ulishike, litakusaidia. Maana inaweza kusema ni Mungu mwenyewe ameamua ili kukutana wewe katika somo hili. Maisha unayoyapitia wakati mwingine usijilaumu sana. Tafakari ni wapi yawezekana nimemkosea Mungu. Tafakari ni wapi nimeenda kinyume na Mungu. Watu msipende kulaumu tu. Inafika wakati mwingine yamkini hata Wakristo kabisa walikuwa wanamtumikia Mungu, akiona maisha yamekuwa magumu yakizidi, anaamua kumwacha Mungu kabisa, anaenda kwa waganga, maana anajiunga na Freemason. Sasa kwa kuwa Freemason hakuna masharti kama hayo, anabarikiwa kweli, lakini ya muda. Angalia sana. Watu msipende kumdhihaki Mungu kwa sababu inawezekana makosa yapo kwenu wenyewe. Mtu unamuoa mtoto wako, maandiko anasema mtu akifunua utupu wa mwanaye atakufa, hakika hata dumu. Kwa kama binadamu amewekewa miaka 80 au miaka 70, hutafikisha, utakatilia mbali, utakufa kwa sababu unafunua utupu wa mwanao bila aibu kabisa. Na unaona ni jambo la kawaida, ni laana kubwa kabisa. Na hii inaweza kusema kwamba ni mpango wa shetani. Maana shetani yeye ni mpinga Kristo, anakuja kupinga habari za Mungu, na watu wanaona ni jambo la kawaida kabisa kufanya jambo kama hilo. Ninakusihi sana mpendwa, ninakusihi sana mwanadamu wa kizazi cha leo, usifuate sana kufuata habari za duniani, habari kama mambo hayo, mtafute Mungu. Mungu, mtafute Mungu kabisa yani. Maana tunakoelekea na siku zinazokuja zitakuwa ni za taabu. Kwa hiyo kwa namna nyingine nikasema kuna watu kabisa hawataurithi ufalme wa mbinguni. Ni kwa sababu yawezekana wameoa ndugu, wakati Mungu hataki, hahitaji wewe ndugu yoyote, awe mjomba wako, shemeji yako, awe nani, uruhusiwi kufunua utupu wake. Haijalishi umeoa au umeenda kuzini naye au umeenda kufanya masharti naye, hapana. Shida ni ndugu wa aina yoyote, uruhusiwi kufunua utupu wake. Utakufa au utakufa bila kuzaa mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni somo ndugu yangu. Mungu akubariki. Ninaitwa Mwinjilisti Elisha Simchindo Ponde, kwetu ni Sumbawanga mjini. Karibu sana na Mungu akubariki. Unaweza ukanitafuta kwa namba hizi hapa: 07 64 59 90 55. Naweza nikarudia pia 07 64 59 90 55. Amina sana, Mungu akubariki.